Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Asante sana.
Umepata matokeo katika mechi ambayo ilionekana kama unaenda kupata sare hivi.
Of course ilikuwa ni mechi ngumu. KMC na Dodoma Jiji tumeshawahi kuwa ni kama dabi. Tunavyokutana haijalishi nani ana kikosi kizuri, nani ana kikosi kibaya, nani yuko wapi. Umekuwa ni mchezo mgumu kwa sababu wanapenda kuweka mpira chini na sisi pia hivyo hivyo alikadhalika tunapenda kuweka mpira chini, lakini mtoto ni mtoto, hajawahi kupata matokeo hapa hata alama moja toka timu yake ianzishwe. Sisi ligi daraja la kwanza, si ligi kuu, hajawahi kupata alama yoyote. Kwa hiyo angepata leo ingekuwa maajabu. Kwa hiyo ilikuwa tu ni muda, mtoto alali na hela, baba akazichukua hela zake.
Sawa, Mpunga, mmekuwa mnasiliana kuwafunga KMC nyumbani na ugenini. Tumeona msimu uliopita mlifanya hivyo, mliwafunga hapa na mkaenda kuwafunga Dar es Salaam. Na leo mmefanya hivyo.
Tunawamudu, ni timu ambayo tunaimudu, tunawaweza, lakini pia unajua kila mnyonge na mnyonge wake. Sisi KMC ni mnyonge wetu.
Na nyinyi mbabe wenu nani?
Sisi mpaka saizi mbabe wetu labda anaweza kuwa nani? Kwa ligi ya Tanzania bado
Simba walikuja hapa wakachukua point 3.
yule sio mbabe. Kwa goli gani sasa lile? Mbabe afunge magoli ya kueleweka. Sisi bado hatujapata mbabe. Bado hatujapata mbabe.
Mechi ijayo mtakuwa hapa na kina Shim, utakuwa hapa na Shimuibwe.
Ashimuibwe huu uwanja anaufahamu vizuri.
Ndio.
Anaufahamu vizuri.
Lakini pia ni uwanja ambao wao wana historia kwa sababu Azam FC walipanda daraja kupitia uwanja huu.
Yes, of course. Lakini walipanda kupitia uwanja huu, haikuwa Dodoma Jiji hii. Kwa tusubiri, tutamuonyesha. Under 20 wake walikuja hapo wamekula 3-1. Taswira ya kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Hiyo ni picha.
Atakufa.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Hapo hapo.